Katika ukaguzi uliofanyika tumegundua haya magari yalikuwa na bidhaa zifuatazo. Lori la kwanza lilikuwa na mifuko 193 ya sukari yenye uzito wa kilo 50 kila mfuko. Lori la pili lilikuwa na mifuko 169 ya sukari yenye kilo 50 kila mfuko. Pia ilikuwa na maboksi 40 ya mafuta ya kupikia yakiwa na ujazo tofauti, maboksi 10 yenye makopo 24 ya nusu kilo kila moja, maboksi 15 yenye makopo 12 ya kilo 2 kila moja. Pia kulikuwa na maboksi matatu ya mafuta ya kula ya Daria, na pia kulikuwa na galoni 100 za mafuta ya kula yanaitwa Nyota yenye kilo 10 kila moja. Pia katika gari hiyo kulikuwa na maboksi matano ya viungo vya chakula aina ya Oyo Mchuzi Mix yenye pakiti 120. Kwa ujumla bidhaa zote zina thamani ya shilingi milioni 20 37,330 na senti 15, ambayo bidhaa hizo, kodi ya bidhaa hizo ni shilingi milioni 28 na adhabu na faini ya bidhaa hizo inafika milioni 10. Kwa hiyo kodi ambayo inatakiwa ikusanywe ni milioni 39,293,423 na senti 19. Nitoe ufafanuzi kidogo katika hii. Utaona kwamba bidhaa thamani ya bidhaa milioni 20, lakini kodi ni milioni 28. Katika kodi ya sukari huwa ni asilimia 100. Kwa hiyo unatozwa asilimia 100, yani kama thamani ya bidhaa ni shilingi 100 na kodi ni 100, hiyo kodi ya ushuru wa forodha. Lakini pia kuna VAT ambayo ni asilimia 18. Kwa hiyo ndio maana utaona kodi ni kubwa hapo, kwa sababu utatozwa asilimia 100 ya thamani, na hapo juu utapigwa tena asilimia 18 ya VAT. Alafu sasa kuna faini ambazo jumla yake ni milioni 10. Toa wito kwa wananchi wote na wafanyabiashara kwamba mnakumbushwa jamani, kuzingatia taratibu za uingizaji wa bidhaa katika nchi hii. Tupite katika mipaka ambayo ni rasmi, kuepuka hizi adhabu ambazo wanazipata, kwa sababu hayo magari kama nilivyosema yanataifishwa, yanakuwa ni mali ya serikali na bidhaa pia zinataifishwa. Kwa hiyo watu watalalamika kwamba wanafilisika, lakini kama hufuati sheria, kusema kweli, unapitisha magendo kuja kuhujumu uchumi wa nchi, tutakufilisi.